Kabisa kwa ajili ya kuzungumza na wewe msikilizaji wetu bora kabisa ambaye unatusikiliza. Karibu sana afande.
Asante ndugu mtangazaji, nianze kwa kujitambulisha.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Geoffrey Brighton, nafanya kazi ofisi ya RTO, dawati la utoaji wa elimu ya usalama barabarani.
Sawa, karibu moja kwa moja tuende kwa kufahamu kile ambacho tunakizungumzia kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo tutazungumzia mada ya bima za magari. Tunafahamu gari kabla haijaingia barabarani lazima iwe na bima. Tujue nini maana ya bima za magari. Bima za magari tunasema ni huduma ya kinga ya kifedha dhidi ya hasara au uharibifu unaoweza kumpata mmiliki wa gari au mtu mwingine kutokana na ajali inayoweza kusababisha wedha kama ni kifo, majeruhi ama uharibifu.
Mm.
Kwa hiyo gari kabla haijaingia barabarani lazima iwe imekatiwa bima. Lakini zipo aina nyingi za bima. Tunazo aina kuu tatu za bima. Bima ya kwanza tunasema kwamba ni third party insurance, ama tunasema kwamba hii ni bima ya tatu kama bima lawama.
Mm.
Hii bima lawama ni ipi? Hii bima lawama ni ile bima ambayo inakatwa kwa mujibu wa sheria kwamba kila mmoja anapoingia barabarani basi lazima awe amekata bima. Na hii bima inaenda kumkava mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni nani? Mtu wa tatu ni yule mtu ambaye anaenda kusababishiwa majanga na dereva ama mmiliki wa chombo. Kwa mfano, tunaweza kusema kwamba labda ulikuwa unaendesha gari lako kama chombo chako cha moto, umeenda kumgonga mtembea kwa miguu. Sasa yule mtembea kwa miguu ndiye anaenda kunufaika na ile bima, ndio maana tunasema kwamba ni bima ya tatu. Kwa hiyo yule mtembea kwa miguu ndiye ataenda kunufaika na ile bima.
Mm.
Ama unaendesha gari lako kwa bahati mbaya mkawa mmegongana. Sasa wewe gari lako ambao ulikuwa na makosa ndio umeenda kumgonga mwenzako. Sasa yule mwenzako aliyegongwa ndio tunamtema kama ni mtu wa tatu.
Mm. Tatu.
Kwa hiyo ndio ataenda kunufaika na hiyo bima, tunasema kama ni third party insurance.
Mm.
Ama amepanda kwenye gari. Sasa ndio amepanda kwenye gari mkawa amepata ajali, labda gari imeanguka yenyewe. Sasa nyie abiria mliomo kwenye lile gari ndio tunawatema kama third party. Kwa hiyo maana yake bima ya tatu inamuondoa mmiliki hata anufaika na hiyo bima.
Mm. Naam.
Lakini inamuondoa dereva hata anufaika na hiyo bima. Lakini na mtu wa karibu na mmiliki, kama una mahusiano ya karibu ni ndugu wa mmiliki, basi hautanufaika na hiyo bima.
Bima.
Kwa hiyo inaenda kuwakava wale watu wa tatu. Lakini aina nyingine ya bima tunasema kwamba ni bima ya moto na wizi, tunasema theft and fire insurance. Hii bima inakatwa kwenye magari kwamba endapo sasa uko na gari lako, kwa bahati mbaya gari imeungua moto, ama kwa bahati mbaya hii gari imeibiwa, au kwa bahati mbaya ile gari imeibiwa kifaa.
Mm.
Sasa kama umekata bima ya wizi na moto, basi hapa ndio inapoenda kufanyaje, inapoenda kufanya kazi.
Mm.
Unajua sasa hivi kuna magari mengi sana yanaungua, nadhani tumekuwa mashuhuda.
Naam.
Mara basi nasafiri kwa bahati mbaya unakuta hiyo basi imefanyaje, imeungua. Ama hizi gari ndogo iko garage kwa bahati mbaya gari imeungua.
Imeungua.
Sasa hapa ndo mteja anapoenda kunufaika na hii bima. Au kwa bahati mbaya umepaki gari nyumbani. Wakati umepaki gari nyumbani, bahati mbaya mtu amekuja ameiba. Kaiba vitu vyo kwenye gari ama kavunja vunja ile gari, labda akatoa side mirror, sio katoa vitu gani. Sasa hapa hii bima inakwenda kuchukua nafasi yake. Lakini bima nyingine ndugu yangu ni bima tunasema kwamba ni comprehensive ama bima kubwa. Sasa bima kubwa hii ni ile bima ambayo sasa mtu anapokuwa amepata majanga sasa inaenda kukava vitu vyote. Maana inamlinda mwenye mali, sawa, na yule mtu wa tatu. Kwa hiyo tunasema kwamba yule mtu wa tatu kama yule third party, lakini hata kama gari itakuwa imeibiwa imepata moto, basi hii bima inakava vitu vyote. Endapo gari labda umepata ajali, gari imeharibika, imekuwa right of haiwezi kutengenezeka. Sasa unapokuwa umekata bima kubwa, unaenda kununuliwa gari nyingine.
Mm.
Ama umeenda kumsababishia mtu majanga. Sasa yule mtu wa tatu na yeye atakuwa covered. Kwa hiyo wewe utanufaika gari lako kuharibika, maana yake bima kubwa utanufaika kutengenezewa gari lako.
Mm.
Lakini na yule msababishia majanga kama ulimgonga, naye atanufaika na bima yako hiyo hiyo kutengenezewa gari yake. Kwa hiyo tunaona kwamba hii bima kubwa inakuwa ina faida kubwa kubwa zaidi. Na watu wasichokijua kwamba Kila dereva unapoamua kuingia barabarani, lazima chombo chako cha moto kiwe kina bima.
Mm.
Lazima kiwe kina bima. Ndio maana nasema kila siku kwamba endapo chombo chako kina bima na kwa bahati mbaya umemgonga mtu, sawa, sheria haikutaki sasa wewe haikutaki wewe unufaike, yani tuseme kwamba umlipe ama utoe gharama za wedha kumtengenezea chombo uliyemgonga ama kumlipa gharama za kimatibabu.
Mm.
Naelewa?
Naam.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu tayari wewe umeshaingia mkataba na bima, kama tulivyoona maana ya bima kwamba ile bima ule sema kwamba ni mpango wa biashara ya kiserikali, ndio hivyo, unaotoa fidia pale mteja wako anapokuwa amepata nini, amepata majanga, kwa sababu wewe tayari umeshaingia mkataba na bima kwamba mimi nimeingia mkataba na bima kwamba endapo nikagonga, sawa, ama nikasababisha ajali, basi kwa sababu nishakata bima ndio tena kulipa ile fidia.
Mm. Naam.
Sasa inapotokea umemgonga mtu, unapotokea umegonga gari ya mtu, hautatakiwa wewe mmiliki wa kile chombo kutoa fedha, wedha ya matibabu ama fedha ya kwenda kutengeneza kile chombo. Utakachotakiwa wewe kama mmiliki ama dereva ni kutoa taarifa bima kwamba mimi mteja wenu mwenye gari namba fulani nimepata ajali eneo fulani, nimemgonga mtembea kwa miguu ama nimegonga gari nyingine.
Mm.
Sawa? Taarifa nimeshatoa polisi na polisi wameshakuja kupima. Wewe unakuwa umemaliza. Kwa hiyo sasa itakuwa ni wajibu wa yule aliyepata yale majanga sasa kwenda kudai fidia kwenye hilo shirika la bima. Twende kwa mfano mdogo. Wewe ndugu yangu una gari, umeenda kumgonga mtembea kwa miguu. Yule mtembea kwa miguu wewe hautatakiwa kutoa fedha kwa ajili ya kumtibu, bali atakapokuwa amekuja polisi akapewa ile hati ya matibabu, police form namba 3 ama PF3, akaenda hospitali, atatakiwa kutumia gharama zake yeye mwenyewe kujitibu, alafu baadaye sasa yule mwanga kama yule aliyegongwa sasa hivyo ndaka andike madai kwenda bima ya kuomba fidia. Sawa, kama alivunjika mguu ama zile gharama zote ambazo zilitumika kwenye yale matibabu aweze kurejeshewa na bima. Sasa kuna baadhi ya nyaraka ama vielelezo ambavyo vinatakiwa pale inapotokea ajali, kama ni whether umegonga ama umegongwa. Moja ya nyaraka muhimu ambazo zinatakiwa uzisubmit bima ni mchoro wa ajali, tunasema accident sketch map.
Mm.
Lazima inapotokea ajali askari akapima eneo la tukio. Anapoenda kupima eneo la tukio anachora ile ramani. Sasa ile ramani ni moja ya nyaraka ambayo wewe ambayo unaenda kudai fidia lazima utakuwa nayo. Lakini tunasema kuna hati ya bima, cover note. Ile bima unapoenda kukata kuna kitu tunaita cover note unapewa. Sasa moja ya nyaraka ambazo wewe kama dereva utaisubmit kwa yule askari mpelelezi ambaye anakuwa anashughulikia swala lako, lazima utasubmit ile cover note ya bima. Sasa yule mdai anapoenda kuja kudai bima, sawa, ataiomba hiyo cover note ili kwenda kudaia wapi? Bima. Lakini kitu kingine ambacho atakidai tunasema ni kadi ya usajili wa gari. Kama ni pikipiki ama ni gari, zinakuwa na ile tunasema kwamba kadi za usajili.
Mm.
Kwa hiyo lazima na kadi ya usajili utaisubmit. Kwa hiyo unasubmit kadi ya usajili kwa sababu ndio kielelezo kinachokaa mbadala wa gari, kwamba nilikuwa naendesha gari namba fulani, kadi yake iko wapi, ndio udhibitisho kwamba nilikuwa naendesha gari fulani, ndo hii hapa. Lakini kitu kingine, kuna ripoti kutoka kwa jeshi la polisi ambazo zitakiwa upewe. Hizo ripoti ni pamoja, tunasema kwamba ni police form namba 90. Hii hapa tunasema kwamba ni particular of road accident. Maana hii fomu itakuwa imeeleza kwa ufupi sana kwamba ile eneo la ajali lilivyotokea. Yaani kwa ufupi sana, maana itakuwa imeelezea tarehe, muda, gari iliyohusika, eneo na nani alihusika kwenye hiyo ajali na ni nani walipata majanga kwenye, kama aligonga mtu, jina la mtu aliyegongwa anaitwa ni nani. Kwa hiyo kila kitu kimeelezewa kwenye hiyo police form namba 90. Lakini kuna kita police form namba 93. Hii tunasema kama ni vehicle inspection report, ni hati ya ukaguzi wa gari. Ile gari ambayo imehusika kwenye eneo la tukio, kwenye eneo la ajali. Sawa? Tunaposema kwamba vehicle inspector ama mkaguzi wa magari na kukagua lile gari lililohusika kwenye eneo la tukio, basi atakupatia hiyo form namba 93.
itakuwa imeeleza vizuri kabisa kwamba baada ya ajali sasa kutokea, gari imepata impact gani, imepata madhara gani. Kwa hiyo form namba 93 itakuwa imeeleza kila kitu. Kitu tunaita police form namba 115. Hii tunasema ni final report. Sasa unapokuwa umeshapata ajali, askari kashapeleleza, maelezo yameshaandikwa, utatakiwa wewe dereva, kama wewe ndio mkosaji sasa, sawa, itatakiwa ufikishwe mahakamani. Utakapofikishwa mahakamani sasa, ile hukumu itakayotoka ndipo itakuja kujaziwa hii form, police form namba 115. Kumbuka hilo ni takwa la kisheria ambapo dereva unaposababisha ajali lazima upelekwe wapi? Mahakamani. Sasa unapopelekwa mahakamani, maana wewe si ndio mkosaji.
Mm.
Kupelekwa mahakamani haimaanishi kwamba eti ndio unaenda kulipa sasa gharama, hapana. Mahakama inaenda kudhibitisha kwamba ni kweli wewe ndio mkosaji, wewe ni kweli wewe ulimgonga mtu fulani, ni kweli wewe uligonga gari fulani. Mahakama inapokuwa imedhibitisha, manake ile police form namba 115, sawa, itaenda sambamba na hati ya hukumu ambao na yenyewe itaenda kuisubmit wapi? Bima. Lakini kuna fomu ya madai na yenyewe utatakiwa uisubmit pamoja na vitambulisho vyako vya wewe mtu ambaye unadai. Lakini kama wewe sasa uliyepata ile majanga, umejeruhiwa, umegongwa, kuna baadhi ya nyaraka zinazotakiwa uzisubmit. Moja nyaraka ni pamoja na nyaraka nilizotaja awali zote zitakuwepo, lakini nyaraka itakayoongezeka police form namba 3 ama PF3, ambako ndio inadhibitisha kwamba kweli uligongwa, ukapewa nyaraka na polisi na ukaenda kutibiwa hospitali na daktari amejaza.
Mm.
Lakini tuna kitu tunasema kwamba ile ripoti ya mwisho ya daktari, sawa, baada ya kuwa umeshapata ile ajali, ulienda hospitali, daktari alikupokea, si ndio hivyo? Amekutibu, amegundua nini? Uliumia wapi? Je, uliumia mguu? Alikukata mguu? Kwa ile ripoti ya mwisho wa daktari itakuwa imeainisha kila kitu kuhusiana na ile ajali uliyopata na majeraha uliyoyapata. Lakini utatakiwa kuweka risiti zote na gharama zote ambazo ulizitumia wakati unapata yale matibabu. Kwa mfano, wewe Bwana Beni ulipata labda, tunatolea mfano, ulipata ajali.
Mm.
Ulipoenda hospitali ya mkoa wa Katavi, ukawa umetumia baadhi ya gharama, lakini ukawa umetunza risiti. Lakini kwa bahati mbaya kipimo ambacho ulipaswa kupima hapa hakipo. Kwa hiyo ikatakiwa kupatie rufaa uende Mbeya au Bugando au Muhimbili. Sasa ile gharama kama ulikodi gari, sawa, ile gharama yote ambayo ulitumia mpaka unafika kule Muhimbili au ni popote utakapokuwa umeenda kwa ajili ya kupata matibabu, utaiainisha kwenye karatasi yako ya madai. Kama nilipewa rufaa lakini nilikodi gari na gharama za gari iliyokodi ni shilingi kadhaa, kwa utaiainisha kwenye madai. Lakini kuna kitu kinaitwa udhibitisho wa gharama za matibabu, ndio sisi tunazosemea hizo. Lakini unapoenda kwa mtathmini pale, kama ni hospitali, watakupatia udhibitisho wa matibabu yako, gharama zile zote, si ndio hivyo? Kama ulilazwa siku ngapi, sawa, kwa kila kitu kitakuwa hapa. Lakini kuna udhibitisho wa kipato chako. Wewe Beni ni mwajiriwa wa Mpanda Radio FM, sawa, hii ni taasisi ya kiraia.
Mm.
Tunajua wakati Beni anaajiriwa Mpanda FM aliandika mkataba na mwajiri wake, si ndio hivyo?
Naam. Ndio.
Maana yake ule mkataba unaidhinisha kipato chako wewe, sawa. Kwa hiyo kwenda kudai madai zile siku ambazo zote ambazo Beni ulikuwa umelazwa hospitali, kwa siku wewe mwajiri wako labda ulipaswa kuingiza labda shilingi labda 60,000, tunatolea ni mfano huo, umekaa hospitali siku ngapi?
Mm.
Kwa hiyo unayo haki sasa, si ndio hivyo, ya kudai zile siku ambazo umekaa bila kufanya kazi, kwamba nadai, hii ni dai la haki, kwamba nadai labda milioni 2 kwa sababu nilipaswa kuingiza hii milioni 2, sikuingiza kwa sababu nilipata ajali. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba sasa Watanzania natakiwa tuamke sasa kwamba unapopata ajali tusipende kutoa fedha za kimatibabu kwa mtu uliyefanyaje, uliyemgonga. Hapana, sio takwa la kisheria hilo. Ni labda utoe kwa ubinadamu wako kwamba umeamua kufanya ni kumsaidia, ila sio takwa la kisheria. Kwa hiyo hautakiwi kutoa gharama za kimatibabu pale unapokuwa umemgonga mtu. Takwa la kisheria natakiwa huyo mtu akalipwe na bima.
Japo kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo ni pale mtu anapoenda hospitali na akawa ana fedha za kujitibu. Sawa? Hapo ndipo binadamu unapotumika. Sasa sijajua kipi kifanyike, lakini nadhani hili swali niliwahi kuuliza kwa watu wa Tiramis ambao wanasimamia hivi au mawakala wa bima. Na ni wazo langu binafsi kichwani mwangu. Nawaza kwa nini hospitali zisiingie mkataba na mashirika ya bima. Kwa mfano kama watu wanaosimamia haya mashirika, watu wa Tiramis, kwani wasiingie mkataba na Tiramis kama walivyoingia mkataba na watu wa NHIF? Mimi nikiwa nauma na kadi yangu ya bima, si ndio hivyo? Nikifika hospitali sinatibiwa bure. Maana ni hospitali itakuja kulidai ile shirika la NHIF, si ndio hivyo?
No.
Sasa nawaza kwa nini ili hospitali isiingie mkataba na bima, kwamba mtu amegongwa, si ndio hivyo, kapata ajali, yeye hajiwezi, kafika hospitali akapata matibabu kwa sababu tayari ana PF3, na sisi jeshi la polisi tupo kwa ajili ya kudhibitisha kwamba huyo mtu ni kweli aliyemsababisha hayo majanga ana bima, si ndio hivyo? Kwa nini? Najaribu kuwaza, lakini sio kwamba ni sheria, najaribu kuwaza kwamba hospitali zikiingia kwa mfano na mkataba na watu wa bima kwamba mtu amegongwa na kweli tumedhibitisha yule aliyemgonga ni kweli ana bima, si ndio hivyo?
Yeah, unaweza kwa sauti.
Kwamba wamtibu, wakimaliza kumtibu sasa ndo waende sasa wakaidai lile, kwa sababu ni shirika la bima, si ndio hivyo? Na lipo kisheria, si watalipo kama tunavyofanya kwenye kadi za bima. Najaribu kuwaza.
No, sawa. Wakati tunafika ukingoni na wazo lako zuri, tumalize na hii meseji alafu tumpishe mtu wa michezo. Anasema Kumekucha Tanzania, Nyango wa Nyango kutoka Kasinde. Mimi napenda kujua nikiwa na bima alafu nikapata ajali, chombo changu nitatengenezewa au la?
Ndio nimefafanua hapo. Ukiwa na bima ukapata ajali, je, chombo chako kama inatokana ni bima ya aina gani? Ukiwa na bima lawama ama third party insurance, hautatengenezewa chombo chako. Ukiwa na bima ya wizi na moto hautatengenezewa. Ila ukiwa na bima kubwa utatengenezewa chombo chako. Ukiwa na bima kubwa utatengenezewa chombo chako.
Kubwa. Anasema je, afande aliyegongwa amefariki na kuwaje hapo? Salum Jumanne kutoka Mtakuja B.
Asante sana. Pale inapokuwa kwamba aliyegongwa amefariki, sawa, zile document ambazo nimeziainisha awali, labda nilizoainisha awali kwamba kama ni ramani eneo la tukio, hati ya bima, leseni ya dereva, police form namba 90, 93 na 115, hati ya hukumu, kila kitu na hati ya marehemu na yenyewe itakuwepo, hati ya udhibitisho wa kipato cha marehemu. Kwa hiyo sasa ndugu wa marehemu ama msimamizi wa mirathi anaweza akaenda kudai fidia bima. Kwa hiyo mtu kama amefariki, kuna yule tunamuita msimamizi wa mirathi ataenda kudai fidia bima. Atakuwa na nyaraka zote nilizotaja, ikiwemo hati ya kipato cha marehemu, sawa, ikiwemo hati ya kifo cha marehemu, ikiwemo hati ya uchunguzi wa mwili wa marehemu. Kwa hiyo vyote hivi vitaambatanishwa, wataenda kudai bima.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ufafanuzi umekuwa wa kutosha kweli kweli. Au ana umeenjoy, umejilamba?
Nimejilamba.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.